Mradi tunauona na kutoka maelekezo yametoka, kazi inaenda vizuri. Mkandarasi ameongeza idadi ya wataalamu, lakini mkandarasi ameajiri mafundi wengi. Mkandarasi ameshafanya taratibu hata za manunuzi ya mitambo. Kwa hiyo kazi inayoendelea hapa ni ya muda mfupi sana, na tunatarajia kufikia mwishoni mwa mwezi huu hatua itakayofikiwa ni ya ukamilishaji mdogo mdogo. Na kwa maelezo ambayo nimeyapata kwa msimamizi wa mradi ambaye ni mshauri lakini mkandarasi, na kwa namna ambavyo nimeona spidi, nimetembea maeneo yote huko ndani, nina uhakika jengo hili na kwa namna mkandarasi alivyotuahidi litakamilika kwa wakati. Sasa nitoe wito kwetu sote, kwanza mkandarasi na mshauri, endeleeni kusimamia yale mlioniambia, na kama ambavyo mlimwahidi pia na rais wetu ya kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika kwa kipindi hiki ambacho tumeridhia kuongezea muda. Na mshauri wakati wote lazima uwe hapa kuhakikisha kwamba kila unachoshauri kinafanywa kwenye lengo la ubora wa kazi. Tumeona kazi yako ni nzuri, tumeona pia National Housing mnaendelea kufanya kazi yenu vizuri za ujenzi, na hili jengo litawapa mileage ya kutosha. Hatuna mashaka mmefanya kazi kubwa mji wa serikali, lakini nimetembea kwenye miradi yenu mingi. Nimetembelea kule Mtwara hospitali ya kanda, mnafanya vizuri na na uhakika mtamaliza kwa muda. Nimeenda Malinyi, mnajenga jengo la mkurugenzi bora, lakini pia ukamilishaji wa muda. Kwa hiyo tunaamini pia na mradi huu mkubwa huu utaweka kwenye nafasi nzuri sana ya kupata kazi nyingi za serikali. Kwa hiyo malengo ya kuajiri mafundi wengi, sasa mjipange vizuri kusimamia ili waweze kufanya kazi yao kwa haraka. Nimeona mafundi wengi wa kike na kiume wako kazini. Tunataka kazi ziwe hivyo. Na wale wote ambao mmepata fursa ya kupata kazi hapa za ujenzi, moja kati ya malengo ya serikali ni kuhakikisha tunatengeneza mianya au fursa za ajira. Nataka niwaambie tu Watanzania, hizi ni fedha zetu ambazo sasa tunawekeza kujenga ili kuondoa adha tulikuwa tunaipata, iwe ni kwenye usafiri, iwe ni kwenye matibabu, sekta ya afya, lakini pia na huduma kama hizi. Nataka nizungumze pia na mkurugenzi wa reli, baada ya kuwa eneo la kuhifadhia ng'ombe na kushushia ng'ombe litakuwa huko, na tunajua mifugo mingi inakuja kwa njia mbalimbali, kwa malori, reli. Atutengenezee njia ya reli kutuletea hapa, ili ng'ombe wanatoka kule kanda ya ziwa waje na njia ya reli waje kushushwa hapa moja kwa moja. Wanatoka Mwanza kipanda hapa wanashuka moja kwa moja Vingunguti. Kwa tunataka hilo lifanyike, baada ya kushusha tena huko ng'ombe waanze kukimbizana wananchi huko pembeni. Tutaki tena hiyo adha itokee. Jambo hilo linawezekana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama nilikwambia, tutamuita mkurugenzi atuandalie kilomita moja mbili ili ingie huku mpaka kwenye yadi yetu. Kwa hiyo muhimu sasa wananchi jirani mjue kwamba mmeandaliwa mradi mzuri, na mradi huu utatengeneza pia fursa nyingi kwa majirani. Uuzaji wa chakula utakuwa hapa. Na ni vizuri sasa mkurugenzi na timu yako chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, takapokamilika hili, mtengeneze mazingira ya wenyeji kuwa sehemu ya walaji wa faida itakazotokana hapa. Tuna wageni watakuja hapa hawana mahali pa kula, wanaweza kula jirani. Kuna wenyewe wageni wanakuja hapa hawana mahali pa kulala, lakini anataka kufanya kazi yake jirani, basi wenyeji wasisitize kujenga nyumba za kulala wageni zile bora, ili kila fursa basi wananchi hawa wanufaike nao. Kwa mwisho kabisa, baada ya kuwa nimeona kazi inaendelea vizuri, na mimi nimekuja kuona, nimeridhika na kazi inavyoendelea, na imani na mkandarasi na mshauri, nina imani na wataalamu, na imani na wale wote ambao wameingia kwenye sekta hii ya ujenzi. Tuendelee kufanya kazi yetu kama ambavyo tumejiwekea utaratibu wetu.
Tunakuomba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, serikali ituandalie eneo ambalo litajengwa ili liwe senta ya upatikanaji wa nyama ili ajira yetu iweze kulindwa, na tuko tayari kulipia kwa jengo litakalojengwa ili kuzidi kuongeza tena pato katika halmashauri yetu. Maombi yetu haya tunaomba yazingatiwe katika upatikanaji wa eneo.
Liwe katika mazingira haya ya Vingunguti, ili kama inavyofahamika kwamba Vingunguti ndivyo inapopatikana nyama, itakuwa ni rahisi kuwalinda wateja wetu, na maeneo haya yanapatikana pia katika mazingira haya haya ya Vingunguti.
Nataka niwaambie uwepo wa jengo hili unafungua fursa nyingi pia za uhakika zaidi. Wana Vingunguti ambao mko hapa leo, bahati mzuri mlioifanya nyie, mmeunda na ushirika wenu, mnafahamiana. Yako makundi mengi hapa yametamkwa: wasafirishaji, wachambuaji, wachinjaji, wengine kazi yao kuandaa kwato tu na vitu vingine. Kila mmoja ana shughuli yake, na ameeleza kwamba kila mmoja alikuwa ananufaika kwa kufanya kazi hiyo. Ingawa jengo lile litatumia mitambo katika kufanya kazi, lakini sio kazi zote zinahitaji mitambo, na kuna shughuli nyingi hapo zitafanyika, ili mradi ushirika wenu unatambulika na halmashauri yenu ya manispaa ya Ilala, ili mradi kwenye ofisi yenu ya halmashauri ya manispaa ina afisa maendeleo ya jamii, ina afisa mifugo, lakini na mkurugenzi mwenyewe na timu yake ambayo wote wako hapa, wanao wajibu sasa wa kuona zile sekta chache sana ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikapoteza fursa fulani, wao waandae fursa kwa ajili ya hao ambao wanapoteza.